Mungu alisema na sisi kuingia kwenye toba,
Joshua. God spoke to us to get into repentance,
hasa kwa sababu ya kutosimama sawasawa na anavyotaka.
especially because of not standing according to his will.
Mbele ya macho ya wanadamu inaonekana kama tunafanya vizuri,
Before the eyes of men, it's like we are doing right.
inaonekana namna hiyo.
It seems like that.
Yamkini na wewe ukitazama unaona namna unavyofanya vizuri mbele za Mungu,
Peradventure, even the way you are walking, you think that you are doing good before God.
lakini kipimo cha Mungu sio kipimo cha wanadamu.
But the measure of God is not the measure of man.
Kipimo cha Mungu ni kipimo cha Mungu.
The measure of God is the measure of God.
Kipimo cha Mungu sio kipimo cha wanadamu.
The measure of God is not the measure of man.
Mungu aliongoza kanisa liwe kwenye toba
God led the church to be in repentance
na matengenezo kwa kuitelekeza kazi yake.
and the reconciliation for relegating his work.
Na siku ya Alhamisi nimekuwa kwenye mlima wa maombi.
And on Thursday, I was in Prayer Mountain.
Mchana kuna kitu Mungu alinionyesha, na ndicho aliniambia nije niseme hapa mbele ya kanisa,
In the afternoon, God showed me something. And that's what God said I should come to tell you here.
na nije kuongea na kanisa na kuomba pamoja na kanisa.
And to speak to the church and pray with the church.
Nikiwa mlimani na watumishi wa Mungu,
When I was in the Prayer Mountain, the ministers of God,
baada ya Mungu kusukuma watu waingie kwenye toba,
after God sent people into repentance,
Mungu ana makundi mawili ambao anataka ayaonye na kuyaelekeza leo.
God has two groups of people that he wants to warn and direct today.
Kundi la kwanza ni kundi la viongozi wa huduma na watendakazi na wachungaji wote wa huduma hii.
The first group is the group of workers, elders, and all ministers in this ministry.
Na kundi la pili ni kundi la washirika na partners wetu wote wa huduma hii.
And the second group is the group of all members and all partners of this ministry.
Nikiwa kwenye mlima wa maombi saa 7 mchana,
When I was in the prayer mountain, around 1 p.m.,
Roho wa Mungu alinichukua katika maono,
the Spirit of God took me in a vision
akanileta mpaka hapa kanisani.
and brought me straight to this altar.
Na ghafla nikaona mjenzi mkuu amesimama ndani ya kanisa.
And suddenly I saw the chief builder in the church.
Nilipokuwa namtazama nilimuona ni mjenzi mkuu.
When I beheld, I saw it was the chief builder.
Sasa unaweza ukajiuliza mjenzi mkuu maana yake ni nini?
You can ask yourself, what does it mean, the chief builder?
Mjenzi mkuu ni Yesu mwenyewe.
The chief builder is Jesus himself.
Biblia inasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
The Bible says, upon this rock I shall build my church.
Anayelijenga ili kanisa sio Daniel.
Who built the church is not Daniel.
Tukishamuona Daniel kama mjenzi tayari tumekosea.
When you see Daniel as the builder, we are already wrong.
Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga.
He said, upon this rock I shall build.
Unachotakiwa kukishika hapa, nitalijenga.
What it says, I shall build.
So anayelikuza kanisa, anayeliinua kanisa, anayelijenga kanisa si Daniel.
So who multiplies the church? Who lifts the church? Who builds the church is not Daniel.
Daniel ni msimamizi na msikilizaji yale anayosema na kuleta kwa kanisa.
Daniel is only the overseer, the supervisor of bringing things from God to people.
Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
He says, upon this rock, I will build the church.
Nikaona mjenzi mkuu akisimama katikati ya kanisa.
I saw the chief builder standing at the middle of the church.
Nikaona akiamuru ukaguzi wa jengo hili,
I saw his commanding the inspection of this building, starting to inspect.
akianza kukagua. Nikaona ghafla sehemu yote ya juu na kila kitu unachokiona hapa juu kikaondolewa.
I saw suddenly the whole of the roof was taken out.
Vyote vikaondolewa na jengo likabaki leupe.
So the roof was taken out, it remained empty at the top.
Nisikilize vizuri ninachomaanisha nini. Mjenzi mkuu akaniambia,
The chief builder said, see the pillars.
angalia nguzo hazijamwagwa zege,
Pillars have got no cast.
hazina uimara.
They are not strong.
Nikashikwa na mshangao,
I was shocked.
inawezekanaje jengo hili kusimama lakini nguzo
How possible this building to stand, but the pillars are weak?
hazina zege? Mjenzi mkuu akaniambia,
The chief builder said,
hiyo ndio hali ya kanisa
this is the situation of the church and the people who are close to you,
na watu wako wa karibu, walio karibu na wewe.
who are close to you.
Kama ambavyo umeona nimekuonyesha jengo hili limeliondoa na kuangalia nguzo hizo,
As I have just made you to remove the roof so that you can see the pillars,
na ukaziona nguzo hizo haziko imara.
and you see the pillars are not strong.
Akaniambia hii ni tafsiri ya watu ambao wako karibu na wewe, ambao nimewasimamisha kwa ajili ya kusimamia kazi yangu na makusudi yangu yaende mbele, hasa katika hizi nyakati za mwisho.
This means the people whom are put close to you so as to supervise my work, especially in these last days.
Akaniambia ninaikuza na kuiongeza huduma,
He said, I'm growing up and increasing the ministry,
ila hawajasimama kwenye nafasi zao kama nguzo.
but they have not stood in their position as pillars.
Sawasawa na kile kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9.
According to the book of Galatians chapter 2 and verse 9, and the word which is written there.
Niwekee hilo andiko hapo, simama hivyo hivyo. Kwa sababu wakati mjenzi mkuu anaangalia, niliona majukumu mengi yaliyo mbele yangu.
Because as the chief builder was talking, I saw a lot of responsibility ahead of me.
Huduma nyingi kubwa za kimataifa na za kitaifa zilizo mbele yangu.
I saw a lot of international ministries ahead of me.
Na kwenye ufahamu wangu nikawa nawaza, sasa kama hizi nguzo ziko namna hii, nitafika namna gani ninapotakiwa kufika?
And in my understanding of thinking, if this is the way we are going, how can I get there with these kind of pillars?
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9.
Galatians chapter 2 and verse 9.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa,
And after they knew the grace upon me, James and Cephas and John,
Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa nguzo
who are the character of being pillars,
walinipa mimi na Barnaba
they gave Barnabas and I
mkono wa shirika.
the right hand of cooperation.
Anaangalia majina yanayotajwa hapa.
Look at the names of people mentioned there.
Anasema walipotambua neema
When they discovered the grace bestowed upon me,
niliyoibeba, hawa watu wenye sifa ya kuwa nguzo
these people who are the character of being pillars,
walinipa mkono wa shirika.
they gave me the hand of cooperation.
Bwana akaniambia, angalia, nimekufunulia uhalisia wa watu waliokuzunguka,
The Lord said, look, I've opened for you reality of people around you, especially those who are very close to you, either pastors, evangelists, and all people with a position.
hasa wengine ambao wako karibu na wewe, ama wachungaji, wainjilisti na watu wote ambao wana nafasi. Hawajasimama kwenye nafasi zao kama nguzo,
They have not stood in their positions as pillars.
wamepoteza uimara wao.
They have lost their strength.
Wengine wamekuwa ni watu wa kukosea,
Some have begun to be people who are making mistakes.
wengine wamekuwa ni watu ambao ndani yao hawana ule moyo uliofunguka na kuwa imara.
Some of them inside of they don't have the heart that is open and strong.
Ukiwaangalia unaona kama ni wazuri wanaimba.
When you look at them, they look like they are good, they are singing.
Ukiwaangalia watu wakiona wanasema na wanainuka wanaenda vizuri.
When you look at them, like you see them raising and moving on.
Lakini mkaguzi anapoangalia anasema hapana, kuna sifa ya kuwa nguzo hawajakubali kuwa nazo.
But the inspector is saying, no, they lack a character of being a pillar.
Nisikilize.
Listen.
Hivyo Bwana akanielekeza
So the Lord instructed me,
wiki nzima inayoenda kuanza,
the whole of the weekend begins tomorrow.
specifically siku ya Jumamosi hii
Hasa hasa ni Jumamosi,
ya tarehe 23 mwezi wa 9 2023,
the Saturday of 23rd.
tunaenda kuwa na semina maalum ya watendakazi wote wa kanisa
We shall have a special seminar of all workers in the church.
na wote ambao Mungu amewapa nafasi ya kuhudumu kwenye madhabahu hii kwenye nafasi yoyote.
And all those that God has given the chance to minister in any position.
Na Mungu amenipa mabadiliko pia,
And God has given me also changes.
mabadiliko kwenye viongozi wa huduma hii,
Changes in the leaders of this ministry,
lakini pia mabadiliko ya kuwepo na kamati ya maendeleo ya huduma hii.
but also changes in having the special committee of development.
Tafadhali nianze na viongozi.
Maybe I start with the leaders.
Ukisikia jina lako tusogea hapa mbele.
When you hear your name, just come on the right hand.
Alafu nitakuja kwenye kamati ya maendeleo na yenyewe itasogea hapo, nitaomba pamoja na wao.
That will serve the committee and we shall proceed.
Ninaomba Mrs. Sekela Mwakitalima sogea hapa.
So, Mrs. Sekela Mwakitalima,
Dr. Dalton na Sara Kisanga sogea hapa.
Dr. and Dr. Dalton Kisanga,
Dr. Christina sogea hapa.
Dr. Christina,
Miss Evelyn Limo tafadhali sogea hapa.
Miss Evelyn Limo,
Mr. and Mrs. Jafet Cheyo wasogee hapa.
Mr. and Mrs. Japhet,
Dr. Malingumu sijajua kama yupo na yeye asogea hapa.
Dr. Malingumo,
Beatrice Kisanga
Beatrice Kisanga,
na Mrs. Alexander Neema sogea hapa.
and Mrs. Alexandra Neema,
Miss Tumaini Mosha sogea hapa.
Miss Tumaini,
Na Lugano Mapeta tafadhali sogeeni hapa.
and Mr. Lugano.
Tusimame upande huu hapa.
Let's stand on the left hand side.
Kazi inahitaji sasa kuwa serious.
This work now needs seriousness.
Sogea tu, panga mstari hapo.
Just make a line on the left.
Lakini pia kwenye kamati ya maendeleo ya huduma yetu
But also in the development committee of the ministry,
ninaomba Mr. Mrema sogea hapa.
Mr. Mrema on the right side,
Dr. Chris Masawe sogea hapa.
Dr. Kesi Masawe,
Glory Mushi sogea hapa. Na Jacqueline Magesa sogea hapa.
Mr. and Mrs. Henry Sangiwa, sogea hapa. Na Mr. and Mrs. Nelson Kishada, tafadhali mkae upande wangu huku. Kanisa, Mungu anapoliangalia hili kanisa
When God looked at this church, he says, Daniel,
akaniambia, Daniel, kuna mahali nakupeleka,
I'm taking you to a place, but see the pillars.
lakini angalia nguzo haziko imara.
They are not strong.
Kwa hiyo tutaenda kuwa na semina
So you shall have a seminar.
hii. Upande huku ni kamati yetu ya maendeleo ya kanisa,
On this side is the committee of development of the church,
na nitapata nafasi ya kusema na wao,
and I shall have chance to talk to them.
na upande wa huku ni viongozi wetu wa kanisa.
On the left side are the elders of the church.
Sasa imefika, Mungu anataka kila mtu awe serious kwenye nafasi Mungu aliyomweka.
The time has come, God wants everyone to become serious in the position they have.
Iliniumiza
That pained me,
kwa sababu kama nakuona leo uko mbele kabisa unakaa, lakini Mungu akikutazama anakuona ni nguzo isiyo imara.
because if I see you, you are in the front, but when God looks at you, you are weak pillars.
Naenda wapi? Nina maadui wangapi waliozunguka huduma hii wanaiangalia, wanangoja lini kesho tu ianguke?
How many enemies are around there? They are waiting for the time for this ministry to collapse.
Wangapi wanaiangalia huduma hii wanatamani tu ivurugike? Ni tamaa ya mioyo yao, kila wanapoangalia na wanatamani ivurugike.
It is the wish of their heart. How many people, the wish of their heart for this ministry to go down.
Lakini mimi Mungu amenipa neema ya kusimama hapa.
But God has given me the grace to be here.
Akaniambia nakupa timu hizi mbili
And he said, I give you these two teams
na timu za wachungaji na watumishi ambao wapo.
and the teams of the ministers, and that's we are here.
Tarehe 23
On 23rd,
ninakuja kuzungumza kwa habari ya kuwa nguzo ya kanisa.
I'm coming to talk about being the pillar of the church.
Ninataka kuanzia yule ambaye anafagia hata choo
I want beginning from the one who mop the washrooms,
na hata yule anayejiona ni mkuu kuliko wengine, wote tufike hapa.
even those who see the greatest than all,
Na Mungu aseme na sisi kile anachotaka tuseme.
and let God speak to us what he wants to tell us.
Na kuanzia hapo tunyanyuke tuende kule Mungu anapotaka.
And from that moment, we shall move to where God wants us to go.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho imekuwa ni hali ya kusikitisha.
So in the spiritual realm, that has been a sudden news.
Kanisa linapiga hatua,
The church is moving,
lakini nguzo haziko imara.
but the pillars are not strong.
Maana yake ni nini?
What it means,
Ni anguko.
that is a fall.
Lakini ashukuriwe Mungu anayeonyesha hiyo
But we thank God who revealed this in order to serve the church.
ili kuliokoa kanisa lake. Lakini pia
But also,
Bwana alisema na mimi kwa habari ya kanisa zima, na hasa watu ambao wanapitia kwenye huduma hii na wanabarikiwa.
God spoke to me about the whole church, especially people who are coming here and are blessed.
Wengine wanakuja wanapona,
Some of them come and get healed.
wengine wanakuja wanapokea unabii wanafunguliwa,
Some come and receive prophets and they are delivered.
wengine wanatufuatilia online sirini sirini,
Some following online secretly.
mambo yao yanaendelea kwenda, lakini wameitelekeza na kuiacha kazi yake.
Their things are moving on, but they have relegated and forsaken his work.
Bwana akaniambia hivi, wameshindwa kuniheshimu kwa mali zao.
And the Lord said like this, they have failed to honor me with their riches.
Liambie kanisa limeshindwa kuniheshimu
Tell the church it has failed to honor me with their riches.
kwa mali zao. Sikiliza kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Listen. The book of Proverbs chapter 3 and verse 9.
Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Proverbs chapter 3 and verse 9.
Angalia baraka Mungu anazoziachia hapa.
See the blessing that God is releasing here.
Watu wanavyofunguliwa hapa, watu wanavyopata shuhuda nyingi.
The way people are redeemed. The way people are having a lot of testimonies.
Lakini wengine Mungu anawatokea, anawasemesha, hata wafanye hata kwa udogo tu juu ya kazi yake, wanasita, wanakataa.
But some estate, even if God appeared to them to ask them to do even a little thing.
Na wengine kabisa mioyo yao inaharibika,
But some of them, their hearts are destroyed.
wala hawaoni kama sio Daniel wanamfanyia, wanashindwa kukumbuka ya kwamba wanaomfanyia ni Mungu.
They fail to remember that to whom they do is God, not Daniel.
Na hiyo imekuwa chukizo mbele za Mungu.
And that has been the
Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
book of Proverbs chapter 3 and verse 9.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako.
Honor God with your riches And your first fruits, and all your first fruits.
Bwana akaniambia kwa muda mrefu
The Lord said, for a long time, my people you bless, they have stopped honoring me with their riches.
watu wangu unaowabariki wameacha kuniheshimu kwa mali zao. Nje inaonekana ni kweli tunatoa,
From the outside, as if we are giving.
na hapa tulipo tuko kwenye ujenzi wa kaya maskini.
And where we are, we are in the process of building for the poor.
Ili ujue ya kwamba Mungu anakuchukulia kama ambaye haujamheshimu kwa mali yake. Wengine mmeahidi hamjachukua hata hatua ya kutoa.
Some of you have pledged to give, but have not given to build for the poor.
Hawajachukua hatua ya kutoa.
They have not taken the step to give.
Tunao kama milioni 100 na nafikiri na 7.
We have like 1.7 billion.
Na watu wameahidi zaidi ya milioni 700 na
And people have pledged more than 700 million.
ule msukumo wa kutokutoa haupo kwa sababu Mungu anakuchukulia kama mtu usiyemheshimu. Sio kwamba una mipango mingi. Ungemheshimu ungeanza na cha kwake kwanza, cha kwako kingefuata.
Lacking that drive to give, God considers you as a weak person who does not honor him.
Bwana akaniambia hivi, waambie wewe ni nani, na waambie umefanya vipi kwao.
God said, tell them who you are, and tell them, how far have you done to them?
Kabla sijajenga nyumba yangu, Mungu aliniambia nijenge hili kanisa.
Before I build my house, God said I should build this church.
Nikalijenga na unaniona tunaendelea kujenga na mengine unaona.
And I built this, and you see we are continuing finishing it up.
Nilipomaliza nikamwambia Mungu asante
When I finished, I told God, thank you, because I have a wife and children.
kwa sababu nina mke na watoto pia. Uniruhusu pia nijenge kwangu.
So allow me also to build for my own.
Akaniambia hauna kibali cha kujenga nyumba yako
God said you have no permission to build on your own unless you build for the poor.
mpaka ujengee maskini. Ni miongoni mwa watumishi ambao ningeamua kujenga ndani ya wiki 2 au miezi 2 ninamaliza ndani ya sekunde chache.
Among the ministers who could have built within 2 months,
Si kwamba siwezi kuishi maisha ya kifahari,
not I cannot live luxuriously,
lakini natamani nikifika katika uzee wangu
but I wish in my old age to show my hands like this,
nionyeshe mikono yangu namna hii kwamba sikutumia fedha ya mtu
that I did not spend someone's money to make myself rich.
kujitajirisha, sikutumia fedha ya mtu
I do not use any person's money
kuifanya familia yangu iishi kifahari.
to make my life live luxuriously.
Mke wangu mnamfahamu, watoto wangu mnawafahamu.
You know my wife. You know my children.
Sikumbuki hata mara ya mwisho nimepeleka watoto wangu shopping ni lini.
I don't remember the last time I took them to shopping.
Si kwamba sina fedha ya kufanya namna hiyo.
Not because I don't have money to do that.
Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu.
And I thank God very much for my wife.
Kama Mungu asingenipa huyu mama,
If God did not give me this woman, I think this ministry could be very hard.
nafikiri huduma ingekuwa ngumu sana. Kila ninachokipata mimi nawaza injili.
Whatever I get, I think about the gospel.
Wakati mwingine naona tuna mambo mengi nayabeba mwenyewe.
Sometimes I see we have a lot of things, so I carry them on my shoulders.
Wakati mwingine vipindi vya TV, vipindi vya dini, tunaona tufanye.
Sometimes the television programs, radio programs, I see, let's do them.
Naomba mjue, siko hapa kunufaika kwa ajili yako
I want you to know, I'm not here to benefit because of you completely.
kabisa. Sijaitwa namna hiyo.
I'm not called like that.
Nimekutana na shauri nyingi sana.
I've come across a lot of counsels.
Wewe una watu, wewe umebarikiwa, washirika huwa hawakai kanisani.
You have people, or you are blessed. Members are not staying in the church.
Jenga maisha yako haraka ili usije ukafa maskini.
Build your life quickly so that you shall not die poor.
Nikamwambia Mungu, siwezi kukusaliti
I said, God, I cannot betray you.
na kuacha kuisikia sauti ya Mungu kwa sababu ya maisha yangu ambayo yanapita na acha hapa.
I cannot betray you and stop listening for your voice for my life which is passing by.
Ninakuomba kanisa, kila unaposita kwa habari ya Mungu
I want you, church, whatever you hesitate about God is not for Daniel.
sio kwa ajili ya Daniel. Na unapotafuta vita na Daniel, unatafuta vita na Mungu.
And wherever you find battle with Daniel, you are seeking battle with God.
Unaposhindana na mimi, unashindana na Mungu.
When you are striving with me, you are striving with God himself.
Moyo wako unapoharibika mbele yangu ni sawa na kuharibika mbele za Mungu.
When
Haijalishi utaenda kwa kuhani gani akakusaidia.
your heart is destroyed before me, it's equal to be destroyed before God. No matter how priest you can go, can help you.
Na wala sio kwamba nimekulaani, ndivyo ilivyo, kwa sababu najua nimeitwa.
Not because, not I'm cursing you, but that's the way it is because I am called.
Kwa umri wangu singesimama hapa, kwa elimu yangu singesimama hapa.
By my urge, I will not stand here. By my education, no, no, no. The one who established me here is God.
Aliyenisimamisha hapa ni Mungu. Bwana akaniambia kanisa limeshindwa kuniheshimu
And God said the church has failed to honor me by their riches.
kwa mali zao. Akaniambia kama kuna anayepinga, wengine waliahidi kutoa kwa habari ya kaya maskini, hawajaanza hata kutoa.
And he said, if there is anyone who is saying no, some pledged to offer for the poor, they have not given even now.
Si kwa sababu sijawabariki, hapana.
Not because I have not blessed them.
Mbele zangu mimi nachukulia kama watu wasioniheshimu.
Before me, I consider them people who don't give me honor.
Kupitia madhabahu yangu anasema nimebariki watu wengi na kuwaongeza.
He said, through my altar I've blessed many people and multiplied them.
Kupitia madhabahu yangu nimewainua watu wengi na waliodharauliwa,
Through my altar I've uplifted many people who were despised, especially through my minister.
hasa kupitia mtumishi wangu. Kupitia madhabahu hii nimewabariki kazini kwao na kuongeza uchumi wao.
Through this altar I've blessed them at their workplaces and increased them financially.
Lakini hawajaona sababu ya kuibariki kazi yangu wala mtumishi wangu.
But they've never seen no reason to bless my work nor my altar.
Wanataka tu nifanye kwao, ila wao hawajui wana nafasi gani ya kufanya kwangu.
God said they want me to do to them, but they don't see their responsibility to me.
Nimekuwa narudia kila mahali na watu hawapendi niseme,
I have been saying this several times, but people don't like me to say about this.
lakini huo ndio uhalisia.
But this is the reality.
Hamna chochote nilichokijenga cha kwangu
There is nothing I built that is my own.
mpaka sasa.
Up to now,
Sijui kama wewe ungekuwa genuine kiasi gani.
I don't know how genuine you would be.
Mungu amenibariki kwa mamilioni ya pesa,
God has blessed me with millions of money,
millions of money, ambapo ningeweza kujenga chochote cha kwangu na hamna ambaye angeniuliza kitu chochote.
where I could build anything of my own and no one could have asked me any question.
Lakini Mungu akaniambia usifanye chochote kilicho cha kwako.
But God said, don't do anything of your own.
Huwa nawaambia watu nikinyamaza sasa hivi hata huyu mke wangu na watoto wangu sijui nani atawaangalia.
I tell people, if now should I die, I don't know what will happen to my wife and my children.
Usiseme sisi kanisa tupo.
Don't say the church is here. No.
Wengine bado mpo lakini mmekaa mguu pande. You are not genuine at all.
Some are here, but you are standing. Some are still here, but you are at ease. Hampo halisi.
That genuine love of God is no longer there.
Ule upendo wa kweli wa Mungu haupo tena moyoni.
Bwana akaniambia angalia, ndio maana wengine hata wanakugeuka.
God said, look, that's why some people are going against you.
Unawaombea kwa machozi.
You pray for them in tears.
Unaombea watoto wao kwa machozi.
You pray for their children in tears.
Unaombea maisha yao kwa machozi.
You pray for their lives in tears.
Lakini wanakugeuka ni kwa sababu hawakukupenda tangu mwanzo.
But they turn round because they did not love you from the start.
Sasa nini Mungu anasema kwa kanisa?
So what God is saying to the church, what instructions is God giving to us?
Nini Mungu anaelekeza? Kwa sababu tumeshindwa
Because we have failed to receive the work of God
kuipokea kazi ya Mungu na kumpokea kuhani wa Mungu.
and receive the priest of God.
Wengi wamekuwa katika hali ya kutokuipenda kazi ya Mungu bila wao wenyewe kujua.
Many have been in the point of not liking the work of God without themselves knowing.
Ndio maana wengine hata pamoja na kujitoa kwao na kuwasaidia hawaoni thamani ya hicho.
That's why some people don't see the value, although they are supported, they are healed.
Bwana akaniambia waambie
The Lord said, tell them they should love you.
wakupende na kusimamia kazi yangu kwa uaminifu ikiwa wanajua nimewaleta hapa.
They should also supervise my work faithfully, knowing that I have called them.
Na kusimamia kazi yangu kwa uaminifu wakijua kabisa ya kwamba nimewaleta hapa.
And supervise my work faithfully, knowing that I have brought them here.
Na tarehe 1 mwezi wa 10, kwa mara ya kwanza kwenye huduma hii tunaenda kuwa na huduma ya utoaji.
And on the first, in October, for the first time in this ministry, we shall have the ministry of giving.
Kila
Everyone,
mtu tarehe 1 tutakuja mbele za Mungu kumtolea Mungu.
on the first, we shall come before God to give our offering.
Biblia inaweka wazi
The Bible make it very open.
kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 2.
In the book of Exodus in chapter 25.
Na Bwana akaniambia hicho ni kipimo
And the Lord said that is a measure to the church.
kwa kanisa. Ni kipimo.
It's a measure.
Wengine watatakabaliwa
Some will be blessed
kama nilivyomtakabali Habili na sadaka yake.
as they accepted Abel with his sacrifice.
Wengine sitawatakabali ikiwa hawatafanya kwa moyo.
Some I will not accept if they will not do it by their heart.
Kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 2.
The book of Exodus chapter 25.
Waambie wana wa Israeli
Tell the Israelites
kwamba wanitwalie sadaka.
that they should offer sacrifice.
Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
From everyone who gives it,
mtamtoa kwake sadaka yangu.
you'll give it willingly.
as my offering.
Kwa mara ya kwanza kwenye Biblia Mungu anawaelekeza Israeli walete sadaka.
For the first time in the Bible, God is instructing the Israelites to give offering.
Ukienda sura ya 35 mstari wa 29,
When you go to chapter 35,
mimi nawahakikishia watoto wa Mungu, kama ingekuwa sio wito wa Mungu,
I'm assuring you, if this is not the call of God,
hii kazi singekubali kufanya.
I would not have accepted this work.
Najua kuna watu wananifuatilia sasa hivi wanaona nimeinuka, nimebarikiwa.
I know some people are following, they see that I am up.
They are so excited with my everything. They are so excited.
Kuna watu wanafurahi kabisa na huduma hii.
But if it is not God,
Lakini kama sio Mungu, I would have run away just like Peter.
ningeshakimbia kama Petro. Kwa sababu nimekutana na vitu vingi sana.
Because I've come across a lot of things, and some of them I continue to face.
Na vingine naendelea kukutana navyo. Wana wa Israeli wakaleta sadaka kumpa Bwana
So the Israelites brought their sacrifice, the offerings to God
kwa moyo wa kupenda
with the heart of giving.
wote, waume kwa wake,
All men and women
ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapendavyo, wapenda kuleta kwa hiyo kazi
whose their hearts was made to offer because of that work
ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
that the Lord has commanded to be done by the hand of Moses.
Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda,
So the children of Israel brought offering to give to God by the heart of liking.
wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi
All of them, men and women, whose hearts were willing to bring material for all kinds of work,
ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
which the Lord commanded to be done by the work hands of Moses.
Ningekuona wa nidhamu sana kama ungesimama, ningekuona wa nidhamu sana. Mungu akaelekeza
So God instructed on the first,
tarehe 1 itakuwa ni ibada ya maabudu na utoaji kwa kanisa.
it shall be the service of worshiping and giving.
Na ni wazi kuna watu wengine Mungu atawasemesha kutoa vitu vitakavyowaumiza
And openly, as some people will be instructed to give offering that will really pain them.
kwa kiwango kile kile ambacho ulikuwa unategea kwake.
In the same measure that you could not give.
Wengine mtasemeshwa vitu ambavyo utashangaa kabisa,
Some of you, you'll hear voices, they will be surprised.
na utapaswa kufanya sawasawa na Mungu alivyokusemesha.
And you'll have to do according to the way God is going to speak to you.
Nirudie kusisitiza hivi, wengine watatakabaliwa
Let me emphasize. Some will be accepted and some will not be accepted.
na wengine watakataliwa. Yesu mwenyewe atasimama na kudhibitisha kazi yake.
Jesus will stand and confirm his work.
Wangapi wako tayari kwa ajili ya hayo? Inua mikono yako.
Lift your hands.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Asante kwa ajili ya kazi hii
Thank you for this work
na utume huu uliotupa.
and this mission given to us.
Siku ya leo tena
Today, once again, it has pleased you
imekupendeza kunipa watu hawa wengine.
to give me these people.
Viongozi hawa wasogee kwanza. Nye viongozi come.
Let these elders come this side.
Na wale ambao wako safari
And those who are on journey, make sure
wahakikishe wiki hii wanafika kwa ajili ya semina hiyo siku ya Jumamosi.
this week they come for this seminar.
Panda tu, panda juu zaidi, panda juu zaidi.
Come up, come up.
Panda juu zaidi. Hapo hapo. Panda, panda. Kanisa, inua mikono yako.
Church, lift your hands up.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya watumishi wako.
Father, I thank you because of your work, because of these your ministers.
Ninakushukuru kwa kunipa watu hawa.
I thank you for giving me these people.
Wengine umewaamini tena
Some of them, you have trusted them once again to stand again.
kusimama tena. Ninatubu kwa ajili yao na ninaomba rehema.
Only that for them. And I'm praying for mercy.
Naomba watakabali kabisa.
I'm praying that you accept them.
Na mimi nawatia mafuta haya kama alama
And I anoint them as a sign
ya kwamba wakakutumikie wewe, wakasimame mbele yako kwa uaminifu.
that they have to serve you. They should stand before you faithfully.
Ninakuomba Baba, imarisha nguzo hizi
I pray, oh God, strengthen these pillars.
nisije nikaanguka katikati ya mataifa.
They should not fall down among the Gentiles.
Ninakuomba Baba, imarisha nguzo hizi katika jina la Yesu aliye hai.
I pray, God, strengthen these pillars in the name of Jesus.
Tangu sasa Mungu akusimamishe kwenye wito wake
From now, let God establish in his call
na katika nafasi aliyokukusudia.
and in the position God has willed.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tangu sasa Mungu akusimamishe kwenye wito huu
From now, God establish you in this call and in the position that's given to you.
na kwenye nafasi aliyokupa. Tangu sasa Mungu akusimamishe tena kwenye nafasi yake na kwenye wito huu aliokupa.
From now, God establish you once again in his position and in the call is given to you.
Tangu sasa Mungu akusimamishe tena kwenye wito huu na nafasi aliyokupa.
From now, God establish you once again in this call and the position is given to you.
Tangu sasa Mungu akusimamishe kwenye wito huu na nafasi aliyokupa katika jina la Yesu.
From now, God establish you in this call and the position is given to you in the name of Jesus.
Tangu sasa Mungu akusimamishe kwenye wito huu na nafasi aliyokupa katika jina la Yesu.
From now, God establish you in this call and the position is given to you in the name of Jesus.
Nimewaombea neema, nimewaombea ulinzi, ninaombea ongezeko, moyo wa kumcha Mungu ulindwe na hatari zote.
I prayed grace. I prayed for protection. I prayed for increase. The heart to fear God. Be protected from all dangers.
Naombea mioyo yenu na hatua zenu kila mnapokanyaga na kila mnapokuwa katika jina la Yesu.
I pray for your hearts and your steps. Every place you set your left foot, every place you are, in the name of Jesus.
Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Be blessed.
Tukutane siku ya Jumamosi.
We shall meet on Saturday.
Asante. Tafadhali sogeeni huku. Asante. Mungu awabariki, mnaweza kurudi.
So the committee, so you can go back the committee now, climb up the altar.
Kwa nini asiwaulize mnataka au hamtaki?
Why shouldn't he ask you whether you like it or not?
Wengine watakataa kwa sababu hata mimi nimesema ni ngumu.
Some will say no, because I've also said it's hard.
Lakini siwaulizi kwa sababu aliyewaita sio mimi, ni Mungu.
Because I don't ask you because the one who called you is not me, it's God.
Kazi hii anapotaka kuipeleka Mungu ni kubwa, ni pakubwa mno.
At the place where God won't take this work is so hard.
Na panahitaji watu ambao wana misuli na wanaompenda Mungu kwa mioyo yao.
And it is people with muscles and who love God with their hearts.
Ikiwa Mungu amekupa nafasi hii,
So if God has given you this chance, don't take it for granted.
usiichukulie ya kawaida. Kwenye madhabahu unaweza ukaondoka na baraka,
In the altar, you can live out with the blessings.
na hata kwenye madhabahu unaweza ukaondoka na laana.
And from the altar, you can live with a curse.
Baba, nakushukuru. Kanisa, inua mikono yako.
Father, I thank you. Church, lift your hands.
Asante kwa ajili ya watu hawa.
Thank you for these people.
Ninaomba katika jina la Yesu, neema yako kubwa ifunuliwe katika maisha yao.
I pray in the name of Jesus, your grace, your great grace, be revealed in their lives.
Wapokee katika wito huu katika jina la Yesu aliye.
Receive them with this call in the name of Jesus.
Na moyo wa kukucha wewe na kukuamini uwe juu yao katika jina la Yesu aliye hai.
In their heart to fear you and to fear you be upon them. In the name of living Jesus.
I pray for the grace of God and the power of God in the name of Jesus Christ.
Ninaomba kwa ajili ya rehema ya Mungu na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Ninaomba neema yako na nguvu yako isiwapungukie.
I pray your grace and your power should not go down.
Wanyanyue, walete hapa mbele, sogeza hapa mbele.
Bring them here.
I pray,
Ninaomba
let the mercy of God
rehema ya Mungu iwe juu yao.
be upon you. Let the grace of God be upon you.
Neema ya Mungu iwe juu yenu.
You'll never be the same again.
Hamtakuwa vile vile katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. God bless you.
Shangilia.